Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi yuliju al-layla fi an-nahar wa yuliju an-nahara fi al-layl. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni wafuatiliaji watukufu wa kipindi chetu hiki bora kabisa, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa siku hii ya leo tunakuja tena kuonana katika kupeana nasiha za aina mbalimbali katika majambo ambayo yameelezwa na Allah tabaraka wa taala na katika majambo yaliyoelezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, ama siku ya leo nitakuletea faida kwa wale ambao mnasumbuliwa sana na uotaji wa njozi usingizini. Basi inshallah na mimi nimekuwa nikitoa faida kadha wa kadha, namna gani ya kuweza kuenda kuzitimiliza na kuzijua fasiri na maana halisi ya njozi husika ambazo mtu ataweza kuzipata anapokuwa katika malazi yake. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijaenda kuangalia njozi husika, kwanza nipende kukwambia kwamba hapo chini ya video yako, hapo upande wako wa kuliani kwako mwa simu yako, kuna maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Basi maandishi hayo yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja. Hii maana yake itakufanya kwamba wewe uwe ni mtu wa kwanza kuwa unafikiwa na taarifa muhimu sana zinazotolewa na zinazoendelea kujiri katika channel yako hii bora kabisa. Ama leo nakuletea njozi ya kuota mtu ameingia kwenda kupata haja kubwa. Mtu kupata haja kubwa ndiyo leo nakusudia kukueleza, kwa sababu wengi wamekuwa wakiniuliza masala kama haya, namna gani tafsiri yake, namna gani maana yake. Basi inshallah biidhnillah na mimi nitakufikishia kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, ama njozi hii ina mambo mengi sana ndani yake, ina mambo mengi sana sana zaidi ya sana. Na bila kuchelewa nianze na nukta ya kwanza tunayosema tunasema kuota njozi ya haja kubwa unapokuwa katika malazi yako uliolala. Lakini kabla ya kuendelea, kwanza nikwambie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema katika maneno yake yaliyo matukufu kabisa, kaelezea namna za njozi jinsi zilivyo. Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mimi nakurejesha katika kitabu hiki ambacho leo hii ndiyo kitabu kiongozi cha kuweza kuzifafanua njozi zetu cha wanachuoni hawa Ajamiu Tafsir al-Ahlami wa Ta'bir al-Anami lil'allamatayn Ibn Sirin wa Nablusi. Kitabu hiki cha wanachuoni Nablas na Ibn Sirin ndio wameweza kuelezea kwa undani kabisa wanachuoni hawa namna gani njozi zinavyofasirika. Lakini na wao pia kabla ya kuanza kuzifasiri njozi wakaweza kumrejea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na wakaweza kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Ama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno yake yaliyokuwa matukufu kabisa, anasema arruya min Allah walhulumu min ashaitani, kwamba njozi zote zilizokuwa njema zinatoka kwa Allah tabaraka wa taala, na njozi zote ambazo zinazotisha na kubabaisha basi zinatoka kwa sheitani. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweza kueleza kwa undani zaidi namna gani njozi wanazozipata wanadamu zinaweza kuthibiti kwake yeye. Lakini pia Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema arruya thalatha Farru'ya min Allah bushra min Allah ta'ala wa ru'ya min ash-shaytan wa ru'ya yuhaddithu biha al-insanu nafsa fayara. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema njozi zimegawanyika sehemu kuu tatu, kwamba kuna njozi ambayo ni bishara kutoka kwake Allah tabaraka wa taala, lakini pia kuna njozi ambazo ni zinatoka kwa sheitani, na pia kuna njozi ambazo zinazotoka kwa mwanadamu yeye mwenyewe. Inshallah, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitakuletea njozi maalum kabisa ambayo ilielezwa na wanachuoni wakubwa kabisa katika kitabu hiki cha Al-Ihlam. Basi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala nitakufikishia njozi ya mtu kuota haja kubwa. Lakini kabla sijaianza hiyo, Allah tabaraka wa taala anaeleza katika Suratu Nisai aya ya 43 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, au jaa ahadun minkum minal ghait. Maneno haya Allah subhanahu wa subhana alikuwa akielezea namna gani watu wanaweza wakapata udhu pindi wanapokuwa wametoka kupata stara ya haja kubwa. Kwa hiyo nianze kusema kwamba kinyesi cha mwanadamu au kinyesi cha wanyama vyote hivyo ni mali. Kinyesi cha wanadamu au kinyesi cha wanyama, mtu anapokiota usingizini, maana yake unaambiwa hiyo ni mali. Lakini pia itategemeana tu na haja hiyo, harufu yake ipoje. Kama inatoa harufu mbaya sana, basi hiyo ni shari, na kama inatoa harufu nzuri au ikawa kukawa hakuna harufu mbaya wala harufu nzuri, basi hiyo ni mali, kwa mujibu wa wafasiri wa Ahlam Ibn Sirin na Anablusi. Lakini pia tunasema, nianze na nukta ya kwanza kabisa ya njozi ya kuota haja kubwa. Tunasema kuota usingizini haja kubwa imesemwa na wanazuoni kuwa ni riziki ya dhulma, au pia ina maana ya kuwa kupata faraja maishani. Hii ni nukta ya kwanza ya kuota njozi ya haja kubwa. Ama nukta ya pili ya kuota njozi ya haja kubwa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kajisaidia dhahabu, ukaota umejisaidia dhahabu, basi njozi na kujulisha haya yafuatayo kwamba mali yako itaendelea kuwa nyingi sana kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ama njozi namba nukta ya tatu ya njozi ya kuota haja kubwa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kajisaidia haja kubwa nyingi sana, kama mtu huyo alikuwa ni msafiri, basi njozi inakujulisha ya kwamba hutoweza kusafiri na pesa za safari zitakuishia, na kila unapopanga safari haikamiliki au haitokuwa ikikamilika, utakula pesa zote na utabaki katika majuto. Hiyo ndiyo maana ya njozi ya kuota haja kubwa, nukta hii ya tatu. Ama nukta ya nne ya njozi ya kuota haja kubwa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kajisaidia haja kubwa au kajisaidia haja kubwa kavu, basi njozi inamjulisha haya yafuatayo kwa idhini yake subhana. Tunasema utatoa mali yako nyingi sana kwa kutafuta afya yako. Utatoa mali nyingi sana kwa kutafuta afya yako. Ama nukta ya tano ya njozi ya kuota haja kubwa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kajisaidia haja kubwa laini sana, yani haja ile kubwa aliyojisaidia ikawa ni laini sana sana sana, basi Tena ikawa inachirizika, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utaondokewa na mali zako zote, utaondokewa na mali zako zote. Ama njozi hiyo siyo nzuri sana, inahitaji kufanya dua, kumwomba Allah tabaraka wa taala akuepushie balaa hilo ambalo linaweza kuja kutokelezea maishani mwako. Ama nukta ya sita ya njozi ya kuota haja kubwa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kajisaidia haja kubwa sehemu anayoijua, yani ukaenda kujisaidia haja kubwa sehemu ambayo unaijua kabisa kwamba hapa ni sehemu fulani, na ukawa unajisaidia haja kubwa ile sehemu hiyo, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utatoa mali yako sehemu unayoijua kwa matamanio yako mwenyewe, yani utakuwa mhongaji sana au utachunwa sana. Wenyewe vijana wa kisasa wanasema kuchunwa, kwamba huyu atakuwa ni mtoaji wa pesa na wanawake na kadhalika. Hiyo ndiyo maana yake inayokujulisha. Kwa hiyo ukiota njozi ya namna hiyo, basi jitambue kwamba kwa sasa upo katika hali si nzuri, mrejee Subhanahu wa Ta'ala, acha uzinifu, acha mabaya machafu, na Mwenyezi Mungu ni mkarimu, atakurehemu kwa uwezo wake Subhanahu wa Subhana. Ama nukta ya saba ya kuota njozi ya haja kubwa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anajisaidia sehemu ambayo haijui, unajisaidia sehemu ambayo huijui, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utatoa mali zako kwa jambo ambalo hulijui. Yani wewe mwenyewe pia utatoa mali zako kwa jambo ambalo usilolijua, lakini utajikuta unatoa tena mali hiyo itakuwa ni haramu, hutolipwa kwa kutoa kwako wala hutoshukuriwa kwa kutoa kwako. Hiyo ndiyo maana ya njozi ya kuota umejisaidia sehemu ambayo huijui katika hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema mtu anapojisaidia haja kubwa katika njozi, tunasema mtu anapolala, nukta ya nane hii, tunasema mtu anapolala kisha akaota kwamba anajisaidia haja kubwa kwenye nguo zake mwenyewe, kaota usingizini kwamba unajipata stara ya haja kubwa, lakini ile haja kubwa yenyewe ukawa unajisaidia ndani ya nguo zako wewe mwenyewe, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba umejisafisha uchafu, umejisafisha machawi na umejisaidia vitu vibaya ulivyolishwa katika maisha yako. Ukijisaidia katika nguo yako usingizini haja kubwa, maana yake umefrashi mwili wako kutokana na machawi uliotupiwa, uliolishwa, mashetani na kadhalika. Na Mwenyezi Mungu akurahimu, akupe afya njema wewe ambaye utakayejaliwa kuiota njozi hiyo. Ama nukta ya tisa ya njozi ya kuota haja kubwa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kajisaidia kwenye suruali yake, yani ile ilikuwa ni nguo tu, lakini nguo haijulikani ni nguo gani. Lakini hapa sasa umejisaidia katika suruali, unajua hii ni suruali na nimepata kujisaidia haja kubwa ndani yake. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba unamkasirikia mkeo na unatakiwa umlipe mahari yake. Hii ndiyo maana yake kwamba wewe unamkasirikia mkeo na inatakiwa umlipe mahari yake. Hii ni njozi inaweza ikaja kukumbua kama mke wako anakuwa anajua maana ya fasiri za njozi. Kija kumwambia tu mke wangu mimi nimeota nimejisaidia kwenye suruali, tayari inaonyesha kwamba wewe una tabia ya kumkasirikia mke wako. Lakini pia njozi hiyo ina maana nyingine kwamba inaonekana hata deni la mahari anayokudai mke wako tokea ulivyomuoa bado hujaimaliza. Kwa hiyo njozi inakwambia mlipe deni lake. Hivyo ndivyo ilivyo kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Ama nukta ya 10 ya kuota njozi ya kujisaidia usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kajisaidia katika sehemu fulani, kisha haja kubwa ile Akaisitiri vizuri, yani ukaitengenezea stara vizuri isionekane na watu, mathalani kwa kuifunika na udongo au mchanga, yani isiweze kuonekana kabisa, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba umeistiri mali yako. Maana yake umeistiri mali yako. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kuendelea kuistiri mali yako na wala usiwe ni mali ambayo inatumiwa hovyo hovyo. Lakini pia nukta ya 10 ya kuota njozi ya kujisaidia usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anajisaidia haja kubwa ikatapakaa mwili mzima, yani ulivyojisaidia haja kubwa katika njozi hiyo, lakini sasa ile haja kubwa imetapakaa mwili wako mzima, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utaingia matatani kwa makosa fulani, utaingia matatani kwa makosa fulani. Ama nukta ya 11 ya njozi ya kuota haja kubwa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kajisaidia kitandani, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utaugua maradhi yatakayodumu mwilini kwa muda mrefu. Hii maana yake ya kwanza. Ama maana ya pili tunasema pia njozi hiyo inakujulisha wanandoa wawili watafarakana. Hiyo ndiyo maana ya njozi hiyo, na Mwenyezi Mungu akunusuruni. Ikiwa ni kufarakana, basi Mwenyezi Mungu azidumishe ndoa zetu. Kama kuna kitu kinachokuja kuleta utengano baina ya mtu na mkewe, basi Mwenyezi Mungu akiondoshe na njozi na ndoa ziendelee katika hali iliyokuwa nzuri. Na maana ya njozi inavyokuja katika hali ya namna hii, inataka ikueleze, ikuzindue, basi uchukue hatua mapema. Kama kuna mitihani ambayo ipo nje ya familia yako ambayo inakuja kuleta balaa katika familia yako, maana yake uchukue tahadhari mapema kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, na kumlilia Mwenyezi Mungu akuondoshee mtihani huo, basi mtihani utakuepuka. Lakini kama ukaacha, basi unaweza kukuta mitihani hiyo inatokea na inakuwa ni matatizo mengine mapya. Ama nukta ya 12 ya mtu kuota njozi ya kujisaidia usingizini, kuwa kajisaidia kisha akakizoa ile haja yenyewe, ile haja kubwa akaibeba na akaondoka nayo, basi njozi hiyo inakupa haya yafuatayo kwamba umeota umejisaidia haja kubwa, na baada ya kujisaidia ile haja kubwa yenyewe ukaizoa vizuri kabisa kwa ustaarabu mzuri, kisha ukaondoka nayo, na pale ulipojisaidia haikubakia tena. Basi nini maana yake? Tunasema utapata, maana yake utapata au utaokota mfuko wa pesa za haramu. Utapata au utaokota mfuko wa pesa za haramu. Wingi wa pesa hizo za haramu utakazoziokota inategemeana na wingi wa haja kubwa ulioibeba. Kama pale ulikuwa umejisaidia haja kubwa kidogo tu, halafu ukawa umeizoa tena ukaondoka nayo, basi na hizo pesa utakazokuja kuziokota zitakuwa ni ndogo tu pia vile vile. Lakini mwingine mashallah akawa amejaliwa siku hiyo akawa amejisaidia haja kubwa rundo kabisa, kisha akaizoa akaondoka nayo, maana yake utakuja unabashiriwa utakuja kupata au kuokota mfuko wa pesa nyingi sana, lakini pesa hizo ni za haramu. Yani asili yake huko ni za haramu, labda mtu kaiba huko, mtu kakimbizwa au kafanya nini likamdondoka pale, basi na wewe katika pita pita yako hamadi hilo hapo. Hiyo ndiyo maana yake. Lakini pia nukta ya 12 ya kuota haja kubwa usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota anajisaidia haja kubwa sokoni, kwenye msongamano wa watu, au akajisaidia kwenye makusanyiko na mikutano ya watu, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Sikiliza namna gani na wewe maana yake itakavyokuwa kwa wewe ambaye utakaweza kuipata njozi ya namna hiyo. Kwanza inajulisha ghadhabu za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala zipo kwako na malaika wake Subhanahu wa Taala, na utapata fedheha na utafedheheshwa maishani mwako kwa fedheha kubwa sana, na utakuja pata hasara kubwa sana maishani mwako, na siri zako zitafichuka na utapatwa na mapungufu mengi maishani mwako. Hiyo ndiyo Ujumla wa fasiri nzima ya njozi hiyo ambayo ni nukta ya 12 ya njozi ya kuota unajisaidia haja kubwa usingizini. Tunasema nukta ya 13 ya mtu kujisaidia haja kubwa usingizini, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kajisaidia haja kubwa katika ufukwe wa bahari au ufukwe wa ziwa, au kajisaidia jaani au jalalani, au akajisaidia pahala pasipokatazwa kujisaidia, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba unabashiriwa kheri na kuondokewa na shida, mitihani na tabu zote zitakuondoka kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Ama nukta ya 14 ya njozi ya kuota kujisaidia usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kuna mtu maarufu sana anamrushia haja kubwa ya watu, yani ni mtu maarufu. Huyo mtu maarufu anakurushia wewe haja kubwa za watu. Subhanallah. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba huko ni yani huko ni kuhitilafiana kwa rai. Maana yake huko ni kuhitilafiana kwa rai, na utafikwa na madhara, utafikwa na machawi, utafikwa na mashaitani, utafikwa na maradhi makubwa, na dhulma itakufika kutoka kwa yule aliyekutupia haja kubwa ile. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya 15 ya njozi ya kuota haja kubwa usingizini. Nukta ya 15 tunasema mtu anapolala kisha akaokula mkate pamoja na haja kubwa, yani umechukua mkate kama ile spalufu ile, kisha ukawa umechanganya kidogo na haja kubwa, unakuwa unakula, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utakula mkate na asali. Maana yake utakula mkate na asali. Au maana nyingine ya pili ya njozi hiyo tunasema inakujulisha utaenda kinyume na maadili, utaenda kinyume na maadili. Ama nukta ya 16 ya njozi ya kuota haja kubwa usingizini, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea katika haja kubwa, anaogelea katika haja kubwa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utaingia kwenye matatizo, utaingia kwenye matatizo. Ama nukta ya 17 ya njozi ya kuota haja kubwa usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota ya kwamba anajisaidia haja kubwa mezani, ukaota unajisaidia haja kubwa mezani, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utaitoa mali yako katika vyakula vitamu. Yani wewe mali yako utakuwa unaitumia sana katika kununua vyakula vya aina mbalimbali, vyakula vitamu, vyakula vya kifahari katika hali za namna hiyo. Lakini pia njozi hiyo ina maana nyingine kwamba inakujulisha kwamba utamuingilia mkeo kinyume na maumbile. Hayo ndiyo maana yake. Lakini pia njozi hii ya kuota unajisaidia haja kubwa, nukta ya 18 inasema hivi: mtu anapolala kisha akaota kuwa anajisaidia kwenye nguo zake au kwenye jagi au kwenye chombo chochote cha matumizi ya nyumbani, basi njozi hiyo inamjulisha huyo mtu maana hizi zifuatazo, tafsiri yake kwamba utatoa pesa nyingi kwa kumnunulia mfanyakazi, au utashiriki jimai na mfanyakazi wako, utatoa pesa nyingi kumlinda hawara yako. Hiyo ndiyo maana ya njozi hiyo. Mwenyezi Mungu atunusuru na mabalaa haya, lakini pia Mwenyezi Mungu atunusuru na zinaa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Subhanallah. Allah atupe kheri na afya njema kwa uwezo wake na huruma yake. Ama nukta ya 19 ya njozi ya kuota haja kubwa usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota ya kwamba kajisaidia haja kubwa chini Halafu akawa hajijui kuwa kajisaidia, na hata watu waliopo jirani yake hawajajua kwamba yule kajisaidia haja kubwa. Yaani wewe mwenyewe umeota unajisaidia haja kubwa, lakini wakati ulipokuwa ukijisaidia haja kubwa hujajijua kwamba ulikuwa unajisaidia haja kubwa. Baadaye ndio kuja kugundua kwamba umejisaidia haja kubwa. Lakini hata waliopo jirani yako pia na wao hawakuona kwamba wewe umejisaidia haja kubwa. Nini maana yake? Tunasema kwamba ama njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba mali yako itapungua, mali yako italiwa pasina kuhisi au pasina kujua, hata washirika wenzako na hata mkeo hatohisi au hatojua kuwa mali yako inapungua au mali yako inaliwa. Wewe utajikuta tu umefilisika tu, lakini asili au zile dalail zinazokuonyesha kwamba unaelekea kufilisika, yani wewe hujui, unakuta tu umeishiwa. Mwenyezi Mungu atunusuru na hali hiyo. Ama nukta ya 20 ya njozi ya kuota kujisaidia usingizini, tunakusanya haja kubwa, tena haja kubwa zenyewe hizo ni mbichi, akawa anazikusanya. Au kakusanya haja kubwa, tena haja kubwa hizo zikawa ni kavu, akaziota anazikusanya. Basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba kama wewe ni bwana bustani, basi utakusanya mali na mazao yatastawi. Kama wewe ni bwana bustani, mtu wa kulima, wa kilimo, basi maana yake unabashiriwa kilimo chako au mashamba yako yatazalisha mali nyingi sana, mazao mengi, na hali itaenda kuwa vizuri. Lakini pia njozi hiyo ina maana nyingine. Tunasema au kama wewe ni rofa, yani ni maskini rofa kabisa, basi maana yake kwamba utakusanya mali kwa kupata sadaka. Sadaka ambazo utakuwa unazopewa zitakuwa ni nyingi sana, hatimaye utajikuta umeinuka kimaisha. Lakini pia njozi hiyo ina maana nyingine tena. Tunasema kwamba na kama wewe ni mfanya biashara, basi utakusanya mali kwa riba. Utakusanya mali kwa riba. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta 21 ya njozi ya kuota haja kubwa usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa amejisaidia haja kubwa maporini, ukaingia maporini huko, ukaota umeingia maporini, kisha ndio ukaenda kujisaidia haja kubwa huko katika mapori, kisha ndege wakaja wakaibeba haja kubwa hiyo, au wakaja wanyama pori au wadudu wakaila haja hiyo kubwa, na yote ikawa imetoweka. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Inakujulisha kwamba utaingiliwa na majambazi, watakupora mali zako zote. Hiyo ndiyo maana yake, na Mwenyezi Mungu akunusuru kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Ama nukta ya 22 ya njozi ya kuota haja kubwa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anajisaidia haja kubwa, lakini anachojisaidia ni pesa nyingi. Yani mtu anajisaidia haja kubwa, lakini wakati akiwa anajisaidia ile haja kubwa, yeye akawa anaona anajisaidia pesa, yani zile ni pesa tu zinatoka kama ni noti, ni vishilingi shilingi ndio anayojisaidia. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utakuwa na maadui wengi sana, utakuwa na maadui wengi sana, na Mwenyezi Mungu akunusuru kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Ama katika nukta hii ya 22 ya njozi ya kuota kujisaidia, nitapenda nichukue fursa ya kupumzika kwa siku hii ya leo. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, kwa mara nyingine tena nitakuja kukuletea miendelezo yake mingine na kuweza kuona nini maana zinazopatikana katika njozi za namna hiyo. Ikhwani, nipende kukwambia, kumbuka ya kwamba njozi yako ndiyo mali yako, njozi yako ni maisha yako. Lakini pia njozi yako ni kitu ambacho kinachokuja kukupa bishara ya matatizo yanayoweza kuja kutokea huko mbeleni unakoelekea katika maisha yako. Lakini pia kumbuka, njozi yako ni kitu ambacho kinachokuja kueleza mitihani ya sasa ulionayo inatokana na nini. Lakini pia njozi inakuja kueleza mitihani ulioipitia huko nyuma ilikuwa inasibiwa na nini. Lakini pia njozi inakueleza maisha yako mazuri ya baadaye Maisha yako mazuri ya sasa na maisha yako mazuri yaliyopita. Kwa hiyo ni wewe kuweza kuchukua jukumu la kuweza kujinusuru kutokana na mitihani ambayo itakayokuwa ikitokelezea, au kuweza kujiombea kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akuzidishie kheri ambayo aliyokubashiria katika njozi yako. Mimi naamini kwa pamoja tukishirikiana katika njozi zetu tutafanikiwa kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Tusidharau njozi, tuzilinde njozi zetu. Lakini pia kabla sijakuaga, hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja. Kisha itakuja maneno ya baada ya kubonyeza ile kengele. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe utakuwa ni mwana familia mwenzetu, na kila jambo zuri linaloendelea katika channel yako hii pendwa, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuendelea kupata na kufikiwa habari hizo. Inshallah, ni mimi ndugu yako Sheikh Khamisi Suleimani, nikuage kwa kuambia wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.